Binding wire kwa uelewa wa pamoja, tuchukue kila stirrup 20, stirrup 20, stirrup 20, si ndio? Sawa na ngapi? Sawa na kilo moja nini
Ya binding, sawa.
ya binding wire, binding wire. Then tuna stirrup 29, 96, si ndio?
Tuna
Je, kwa magrupu ya 20 20 zitakuwa ni ngapi? Umeona? Kwa hiyo unachukua 96 gawia 20, unaona, mara moja mpata sasa na ngapi?
96 20 mara 4.8
4.8, approximate kilo 5. Kilogramu 5 za nini? Za binding wire. Kilogramu 5 za binding wire.
binding wire.
Kwenye binding wire tumemaliza. Umeona? Then tunakuja kwenye nini?
Kwenye
Binding wire, tunakuja kwenye misumari. Umeona? Misumari tuna nini? Tuna lens ya ngapi?
msumari. Msumari tunaitumia wapi?
Lens. Yaani ile fomu tunapoiweka.
Hai, lazima ujue.
Umeona? Lazima utumie misumari ya aidha inchi 3, inchi 3 au inchi 4, sana sana ni inchi 3. Inchi 3 na misumari ya inchi 2. Na I mean inchi 1. Umeona? Inchi 1 kwa ajili ya kushikilia zile nini? Zile nini
Zile hizo formwork pamoja na zile
zile strip zinazokuja kushikilia huku juu.
sawa.
Zile strip zile za kushikilia formwork moja kwa moja.
Hivi kwani hivi formwork hatuziwekei support?
Sapota kwa pembeni.
Vile vimbao ni
Kwa juu, kwa pembeni.
hata kwa pembeni.
Kwa pembeni endapo una balance. Una balance nini? Unataka formwork yako inyooke, labda umetumia mbao zilizopinda, lakini sisi tumetumia marine board. Umeona? Ndio maana tunagonga misumari.
Huku juu tu, kwa hiyo itakaa vizuri. Sawa.
Itakaa vizuri, lakini ukiwa umetumia mbao zimepinda, sio zimefanyaje, itakulazimu sehemu nyingine utumie labda nini? Utumie kabisa, utumie hizi nini, hizo balance unazosema wewe, unaweka mambao ya kuegemeza pale. Umeona? Ambayo yatasukuma ubao wako unyooke. Lakini kama mbao imenyoka na nini, kwa sababu zege ile pale kwanza utaiweka katika mazingira ya kawaida, sio under compression.
Okay.
Umeona? Hata vibration yake itakuwa sio ile ya kuharibu formwork.
Yeah.
Umeona?
Kwa hiyo misumari tumesema
Misumari kila baada ya mita moja, mita moja unagonga msumari wako, mita moja unagonga msumari wako, mita moja unagonga msumari wako, huku na huku, huku na huku. Alafu kwa juu kwenye hizi stirrup pia unaweza ukawa unaenda hivyo mita moja, unapiga stirrup yako, unapiga stirrup, unapiga stirrup. Lakini ikiwa zege inayoingia ni kubwa sana, lazima upunguze ile size ya nini, ya stirrup distance center to center, kutoka stirrup moja kwenda stirrup nyingine, lazima zipungue, iwe minimum iwe 50 kila stirrup moja kwenda stirrup nyingine. Umeona? Kwa hiyo utachukua 19 gawa kwa moja, ndio utapata ni 19 mara 2, ndio
gawanya kwa moja.
yes, mita moja gawa kwa moja jumlisha moja
20.
20 mara 2 40, si ndio?
240 inamaanisha.
Ni msumari utaupiga huku, utaupiga na side ya huku. Umeona? Hizo zenye inchi 3, si ndio?
240 ni nini? 240.
240. Tumechukua nini?
Tunachukua 19 gawanya kwa moja, tunajumlisha moja, kwa hiyo tunajua idadi ya sehemu tutakazogonga misumari. Sawa.
Kwa kila sehemu unagonga msumari moja moja. Unaona?
Swali ni moja moja, sawa.
Unagonga msumari moja. Umeona?
Mara moja.
Mara mbili.
Na huku na huku.
Mara mbili. Mara 20 mara mbili.
20 mara
Mara mbili. Then tunapata 20 mara mbili.
tumepata misumari 40.
Misumari 40. Hizo ni zenye inchi ngapi?
Chini.
Inchi 4, sawa. Basi tutumie inchi 4. Lakini ya inchi 4 zinafaa kugongelea pale, japo kuna concrete nail. Tutumie misumari ya inchi 4 kwa nail. Kwa sana ngapi?
Wote.
40. Sasa tunarudi kwenye nini? Kwenye kilo. Kilo moja inchi 3 ina misumari mingapi? Kilo moja misumari ni ngapi? Kilo moja misumari hata 84 hazifiki. 84 ni ndogo.